Yannick Bangala Litombo, moja kati ya viungo bora lakini pia wachezaji bora wa NBC Premier League msimu wa 2021-22, ni miongoni mwa wachezaji ambao kazi ambayo aliweza kuionyesha pindi tu alipoweza kusajiliwa Jangwani ama pale Yanga. Watu wengi walidhani kwamba amekuja kucheza dance, lakini alikuja kufanya kazi na kazi yake ni mpira. Huyu jamaa bwana, nina story naye na story yake, tuseme hivyo. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado hujasubscribe basi tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, lengo ikiwa ni kupata taarifa zetu zote. Nyuma ya kamera yupo Edo Master, lakini ki mic imeshikwa na Aliswale. Tuungane tuwe pamoja kwa tukwambie kile ambacho kinachoendelea, au sio? Sasa tunafahamu kwamba Mayele hadi hivi sasa tujasikia kwamba ameongezewa mkataba ama amesaini mkataba wa miaka mingapi, japokuwa awali tulisikia kwamba kuna tetesi zilikuwa ni nyingi sana kwamba Mayele anaondoka, kuna timu zinamtaka na vitu kama hivyo, lakini akasema rais wa Yanga engineer akasema kwamba Mayele hawezi akauzwa popote kwa sababu bado wanamhitaji. Sasa tukiachana na Mayele ambapo hatujajua mkataba wake ni vipi mpya, Yannick Bangala wakati anakuja Yanga alikuwa amesainishwa mkataba wa miaka miwili. Hadi hivi sasa ametumikia mkataba wa mwaka mmoja, kwa maana amesalia na mkataba wa mwaka mmoja. Sasa wakati ameenda mapumziko kwao, amerejea kwa ajili ya pre-season, au sio? Tunafahamu Yanga wameweka kambi yao pale Avic Town Kigamboni na mambo yanaendelea vizuri. Hata jana wameweza kushinda bao 5-1 katika mchezo ule wa kujipima, tuseme mchezo wa kirafiki. Sasa Yannick Bangala wakati amerejea, unaambiwa hata yeye bado hadi hivi sasa haijajulikana kwamba anaongezwa mkataba ama ashaongeza vitu kama hivyo bado. Kwa sababu gani nilikwambia kama Mayele bado tulisikia taarifa kwamba bado anasikilizia GSM wamuongezee mkataba na vitu kama hivyo. Sasa Bangala na yeye ambaye ni aliibuka mchezaji bora wa msimu lakini pia kiungo bora wa msimu, unaambiwa na yeye bado anasikilizia kwamba mambo yatakuwaje. Taarifa yenyewe naomba nikusogezee kama ilivyo. Nasema kwamba mchezaji bora wa msimu uliopita Yannick Bangala akiwa pia ndiye kiungo bora wa ligi kuu alitua Yanga msimu uliopita kutoka FAR Rabat ya Morocco kwa mkataba wa miaka miwili na ameutumikia kwa mwaka mmoja hadi sasa, huku ikielezwa alikuwa akitaka kuboreshewa maslahi kabla ya kusaini mkataba mpya. Umeona kwamba mchizi anataka aongezewe, aboreshewe ule mkataba wake, kuna vitu fulani vya ofa ofa na vitu kama hivyo kabla ya kuongeza mkataba mpya. Sasa unaambiwa jamaa kasharudi na juzi alikutana na viongozi ili kujadili ishu zake za mkataba mpya, lakini hawakupata mwafaka na sasa anamsikilizia GSM Khalid au Khalid mwenyewe, sio, ili kuweka mambo sawa. Anasema nadhani kila kitu kitaenda sawa kama ilivyokuwa kwa Fiston Mayele ambaye anatarajiwa kusaini mkataba mpya Agosti, ikiwa amekubaliana na kigogo GSM kila kitu kiwamo kuongezewa mshahara kutoka ule wa awali. Chanzo makini ndani ya Yanga kiliweza kupiga story na kusema hayo yote. Bwana, mimi niseme sina la ziada. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kuna kwa mitandao yetu ya kijamii, na kama bado hujasubscribe basi tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook tunasomeka kwa jina moja ambalo ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Lakini pia kumbuka nyuma ya kamera yupo Edo Boy, Edo Master, lakini langu jina unaniita Ali Swale, ni Ali Mshana, utakuwa hujakosea. Chia comment utafahamu unatupata ukiwa wapi. Asante na nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Bye bye.